عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فاتقوا الله فوز لنا في الدنيا وفي الآخرة. قال الله سبحانه في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia sala na salamu mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu Waislamu, moja kati ya haki kubwa na za lazima kwa Muislamu ni haki juu ya wazazi wake, na hili amelithibitisha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 36 ya Sura An-Nisa aliposema: wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana, na muabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala wala usimshirikishe kwa chochote, na uwatendee wema wazee wawili. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha kuwafanyia wema hata kama ni makafiri, isipokuwa tu tusiwatii katika kumasi yeye na kumshirikisha, kama ilivyokuja katika Suratul Luqman aya ya 14 na 15, Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema: wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi 'amain an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa. Tafsiri ya aya hizi ni kwamba na tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wawili. Mama yake ameibeba mimba yake kwa udhaifu juu ya udhaifu na kumwachisha kunyonya baada ya miaka miwili. Tumemuhusia nishukuru mimi na wazazi wako, kwani kwangu mimi ndiyo marudio.
Na pindi wakikushikilia kunishirikisha na ambayo huna elimu nayo, basi usiwatii, lakini kaa nao kwa wema duniani. Moja ya sifa za manabii alayhimussalam ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu nazo ilikuwa ni utiifu kwa wazazi wao, kama alivyosema kuhusu Nabiyullah Yahya, wa barran biwalidayhi wa lam yakun jabbaran asiya, na akawa mwema kwa wazazi wake na wala hakuwa jabari na muasi. Akamtaja Nabii Isa kwa kusema wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya, na nimtendee wema mama yangu wala hakunifanya niwe jeuri na muovu. Ndugu zangu Waislamu, makusudio ya kuwatendea wema wazazi wawili ni kuwa mwema kwao kwa kila namna ya wema, kwa maneno na vitendo, wema kwa maneno ya upole na kushusha sauti, mawasiliano ya mara kwa mara, kuwahudumia kwa kutoa mali, kuwakidhia haja zao, kuwa na huruma nao na kuguswa na hisia zao na kuwaondoshea huzuni na kutafuta kuridhika kwao kwa kila wanachokipenda. Maandiko mengi yametajwa katika Qur'ani na Sunna yakiwataka watu kuwaheshimu wazazi wao na kuwaonya dhidi ya kuasi. Katika Suratul Isra aya 23 na 24 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uff wala tanharhuma وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ameamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa msimwabudu isipokuwa yeye, msimwabudu yeyote isipokuwa yeye tu, na muwatendee wema wazazi wawili, mmoja wao akifikia uzee au wote wawili, basi usiwaambie hata ah, wala usiseme nao kwa ukali, nasema nao kwa kauli za upole, na uwainamishie bawa la unyenyekevu kwa kuwaonea huruma, na uwaombee dua kwa kusema, ewe Mwenyezi Mungu, warehemu wazee wangu kama walivyonilea nilivyokuwa mdogo. Katika aya hii, baada ya kuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kumwabudu na kukataza kumshirikisha, anaamrisha kuwaheshimu wazazi wawili na kuwatendea wema na kusema nao kwa wema, hasa wanapofikia uzee. Wazazi wanapokuwa dhaifu wanahitaji matunzo na huduma zaidi, na yale yatokanayo kwao yanapingana sana na matamanio ya watoto wao. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataza kuwadharau na kuwafanyia ukali hata kwa ishara tu ya wao kutoridhika. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweka picha fasaha ya kuwatendea wema na kuwa mpole kwao, ambayo ni kuwashushia mbawa, akimfananisha ndege anayeshusha mbawa zake kwa ajili ya vifaranga wake kwa kuwahurumia. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha kuwaombea malipo ya malezi waliotupa wakati tukiwa wadogo. Lakini vile vile zimepokewa hadithi nyingi kuelezea fadhila za kuwatendea wema wazazi wetu na kukataza kukaa nao kwa ubaya na kwenda nao kinyume na maamrisho yao, kiasi cha Mtume sallallahu alayhi wasallam kuipa kipaumbele kuwatetea wema wazee wawili kuliko hata kupigana jihadi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi iliyopokelewa, katika hadithi iliyosimuliwa na Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema annahu sala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alimuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayul amalu ahabbu ila Allah, ni ipi amali ambayo inapendeza zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, as-salatu ala waqtiha, ni kusali ndani ya wakati wake. Qultu thumma ay, kisha nikamuuliza kisha amali gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, birrul walidaini, kuwatendea wema wazazi wawili. Qultu thumma ay, nikamuuliza kisha inafuata ipi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, aljihadu fi sabilillah, kupigana jihadi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika tukio moja alikuja kijana mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akimuomba ruhusa ya kwenda kupigana jihadi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, ahayyu walidak, Je, yuko hai mzazi wako? Yule kijana akasema naam, yupo hai. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia fafihima fajahid, basi jihadi yako iko juu yao. Ndugu zangu Waislamu, hazitomfaa mja amali zake zote hata awe kafanya wema kiasi gani ikiwa hana muamala mzuri na wazee wake. Katika hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Abi Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake, alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, raghima anf thumma raghima anf thumma raghima anf, amekula khasara kisha akala khasara kisha akala khasara. Qil, akaulizwa, man ya Rasulullah, nani aliyekula khasara ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qal, akasema man adraka abawaihi inda alkibar, yule ambaye amewadiriki wazee wake wawili wakati wakiwa wakubwa, wakiwa watu wazima, ahaduhuma, mmoja wao au kilaihima, au wawili wote wawili, falam yadkhulul janna, kisha asingie peponi. Hii ni wazi kuwa sababu ya kila mja kuingia peponi baada ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, basi ipo katika kuwatendea wema wazazi wake. Wakati alipofariki mama yake Iyas ibn Muawiya alilia sana, wakamuuliza nini kinakuliza kiasi hichi? Akasema kana li babani maftuhani ila aljanna wa ughliqa ahaduhum, nilikuwa na milango miwili imefunguliwa kwa ajili ya mimi kuingia peponi, sasa mmoja wao umefungwa. Ndugu zangu Waislamu, hakika katika kuwatendea wema wazazi wetu kuna deni yapasa kila mmoja wetu kulilipa, na kawaida ya deni kama ulivyokopesha ndivyo utakavyolipwa. Kwa hiyo ukitaka malipo ya haraka, basi yatafute kwa kutenda mema kwao, ili na wewe waje wakutendee wema watoto wako. Na haya yameshatokea katika matukio mbalimbali katika maisha tunayoishi. Wazazi wako ndio sababu ya uwepo wako, na wao ndio watu walio na huruma zaidi kuliko mtu mwingine yoyote, na wao ndio watu wa karibu zaidi kwako kiasi cha kujitolea maisha yao. Wao wapate dhiki ili wewe ufurahi, wachoke ili upumzike, walale njaa ili wewe ule, na wanakufanyia yote haya pasi na kukusimbulia wala kukubughudhi. Ndugu yangu Muislamu, hasara iliyoje kutanguliza maslahi yako binafsi au maslahi ya rafiki zako au matamanio ya mke wako kuliko kuwaridhisha wazazi wako, kwani wao ndio wenye haki zaidi kuwa karibu nao. Jihadhari na yale yote yatakayokupelekea kuwaasi wazazi wako, ikiwa yanatokana na ushauri wa rafiki zako, mke wako au watu wako wa karibu, wala isikupitikie katika akili yako kuwa hawa kwa uzee wao na udhaifu wao hawafahamu tena mambo wala hawana tena ushauri, ukaona sina tena haja nao wala hakuna ulazima wa kuwa nao karibu. Wangapi katika jamii hizi hizi za Kiislamu wazee wao wanalelewa na wafanyakazi tu majumbani, hali ya kuwa wao hata hawapitii kuwajulia hali, kuwakidhia haja zao na kuwaondoshea huzuni. Wengine wamefika mbali kiasi cha kuwapeleka katika nyumba za kulelea wazee, hali ya kuwa wao ndio wana haki zaidi kwao. Ungejisikia vipi wakati unakuja kuhadithiwa kuwa mzazi alikupeleka katika kituo cha kulelea watoto, hali ya kuwa yeye anaendelea na shughuli zake za maisha? Fahamuni kuwa mafanikio mengi tunayopata ni kwa sababu ya dua zinazotoka katika nyoyo za wazee wetu, hata kama tuko mbali ya macho yao. Nasi tujichunge, kwani kutenda wema kwao ni kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuchunga mipaka yake. Tuwatendee wema wakati wa uhai wao na tusisahau kuombea maghfira baada ya kuondoka kwao. Ibadallah, wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما، فلا تقل لهما أف ولا واخفض لهما جناح الذل من الرحمة ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له العظمة والكبرياء والملك والملكوت. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي حذر وبشر. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأولاده وأتباعه وسلم تسليما كثيرا ما دامت الأرض والسماوات. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. عباد الله، اتقوا الله فإنكم عليه تعرضون، وأخلصوا له الأعمال فإنكم عليها محاسبون، واتقوا الله الذي إليه تحشرون، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة، واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. عباد الله، إن الله أمركم بالصلاة على نبيه أمرا، فقال مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الكرام حماة دين الإسلام أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن بقية أصحاب رسول الله وأزواجه صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأعل كلمة الحق والدين، وقو شوكة الإسلام، وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع الدعاء يا رب العالمين. اللهم ارزقنا الأمن والإيمان والاستقرار والاطمئنان في بلدنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم أجب دعاءنا واصلح أحوالنا واجعلنا لديك من المقربين، واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر.